Aina anayocheza Mamadou Doumbia ni kiungo ambaye ni mzuri, lakini kiungo ambaye anapenda kukaa na mpira muda mrefu. Unapokutana na mtu kama Alassane Maodo Kante au mdogo wake N'Golo Kante Yusuf Kagoma, maana yake ana hatari ya kupata injury kwa sababu hawezi kuruhusu akamiliki mpira muda mrefu huyo Mamadou Doumbia. Kwa hiyo na imani kwa timu ambayo tunao, kwa ubora wa timu ambayo tunao na kikosi ambacho tumekula cha Yanga Afrika leo, Yanga anakwenda kupigwa kama ngoma siku ya Jumanne tarehe 16.
Lakini Rais wa Yanga Africans anasema kwamba leo ni siku ya burudani kwa wananchi, lakini tarehe 16 ndio siku ambayo unaenda kukufunga wewe mtani. Pengine aone kama leo ilikuwa ni siku wananchi tu wanacheza mpira wa kurelax, lakini hawajatoa mbinu zao zenyewe.
Hapana, sio kurelax. Hapa wamecheza mpira na bahati nzuri kikosi chao chote kimecheza isipokuwa wachezaji wanne tu ambaye ni Pacome Zouzoua na wachezaji wengine wachache ambao walikuwa Clement Mzize kama hao ambao pia tunawajua uchezaji wao. Mimi leo nimekuja kujionea kikosi chao kikoje kuelekea mechi ya tarehe 16. Niwaambie tu Simba hii ya Jeruti inakwenda kuvunja mwiko wa kufungwa na Yanga tarehe 16 wiki ijayo. Yanga atafungwa kwa sababu leo hakuna ambaye ametutishia zaidi ya huyo mchezaji mmoja ambao wao wamemwona Celestine Akua ambaye kidogo nimemwona anakaa haueni, yani kidogo, lakini wengine wote walikuwa ni underperformance. Maana yake mechi ya leo haikuwa bora kiasi hicho, unaelewa? Kwa hiyo tumewazidi pakubwa, na wiki ijayo waandishi mjiandae kuja kufurahi hapa.
Kwa tarehe 16 sasa tuseme ile nyundo za kichwa zinarudia wenyewe Yanga Africans.
Binafsi tumejiandaa, tumeandaa vichwa vyetu, na mimi kichwa changu nimeshakinyoa na nitakipaka mafuta siku hiyo, kitakuwa kinameremeta kwa ajili ya kugonga. Kwa hiyo tarehe 16 kwa kikosi hiki Yanga ajiandae kufungwa.
Kichwa umeshakinyoa.
Nimeshakinyoa kichwa changu na nimeshakipaka mafuta, kimejiandaa kwa ajili ya kazi. Tarehe 16 ni siku ya kukata utepe wa kufungwa na Yanga mwiko. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kukata, tunasema ni siku ya kupindua meza. Hatutaki aibu tena kwa kikosi hiki ambacho nimekiona mimi, labda akija kikosi kingine, lakini kama ndio hiki tunakwenda kushinda.